Sawa, Bwana apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na swali tunaenda na ili swali linaleta utata kwa wahubiri wengi, watu wengi. Je, Yohana Mbatizaji, tunauliza swali, je, Yohana Mbatizaji alipomkemea Mfalme Herode alikurupuka? Je, alikurupuka? Je, Yohana Mbatizaji aliacha wito alipokuwa akimkemea Mfalme Herode? Ha? Hilo ni swali ambalo ni jambo ambalo wahubiri watu wengi wanalifundisha na kuaminisha watu kwamba Yohana Mbatizaji aliacha wito alipomkemea mfalme. Wanasema kwamba kwa sababu, ukiuliza kwa nini, wanasema kwa sababu baada ya kumkemea yule mfalme akakatwa kichwa. Akakatwa kichwa. Sasa yale matokeo ya Yohana Mbatizaji kukatwa kichwa ndo wanasema kwamba yalitokea vile kwa sababu aliacha wito, alikurupuka.
Yaani hilo nitaliongea vizuri kabisa. Yohana Mbatizaji alikurupuka.
Sasa tutauliza Biblia itujibu kama kweli Yohana Mbatizaji. Biblia na majibu yote, Biblia na majibu yote, na tuulize Biblia kama kweli ni kweli Yohana Mbatizaji aliacha wito. Aliacha wito au alikurupuka? Na hata wale wanaohubiri kwamba Yohana Mbatizaji alikurupuka, na mimi ninawauliza walete andiko lililosema kwamba Yohana Mbatizaji alikurupuka baada ya kumuonya yule mfalme Herode kwa ajili ya mke wa ndugu yake. Bwana apewe sifa. Walete andiko. Kwanza kabisa kabla ya kuendelea inabidi tumjue Yohana Mbatizaji ni nani, alianzaje, alitoka wapi? Haleluya. Tutajua na kazi gani aliyokuja kuifanya hapa chini ya mbingu. Na tukijua hayo tutapata majibu kwamba ni kweli alikuwa sahihi kumuonya au alikurupuka kuonya mfalme, ama ni wahubiri tu wanamuwekelea. Tukisoma kabisa, ukirudi nyuma katika kitabu cha mwisho cha Agano la Kale ambacho ni Malaki. Ukisoma Malaki sura yake ya 4. Malaki sura ya 4 mstari wake, ukisoma Malaki sura ya 4 na mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Mungu anasema atampeleka Eliya nabii kabla siku ile ya Bwana ya kuogopesha, kabla siku ile haijaja atamtuma mtumishi wake kwa roho ya Eliya, Eliya nabii, naye ataigeuza mioyo ya baba zao iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Hapa tunaona kazi ambazo atazifanya huyu nabii ambaye anatabiriwa hapa, ambaye atakuja, ambao wanamuita kwamba nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile. Kazi yake anasemaje? Ukisoma 6 anasema kazi ambayo ataifanya, ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, kisha mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Bwana apewe sifa.
Chukua hicho kipengele cha kazi. Chukua hicho kipengele cha kazi. Kama hawa wazazi walikuwa wanatengana, basi yeye huyu mtumishi ambaye anakuja kwa roho ya Eliya atawaunganisha pamoja. Kama mtoto alikuwa anakataa, walikuwa wako vizuri na wazazi, huyu Yohana nabii, huyu Eliya nabii atakuja kuunganisha mioyo yao, wote watakuwa pamoja. Haya ni maneno ya unabii. Ukisoma tunakwenda vizuri kama haya maneno yanaendana na huyu mtumishi Yohana Mbatizaji. Ukisoma katika kitabu cha, ukirudia katika kitabu cha Marko, ukisoma katika kitabu cha Luka, ukisoma Luka 1:15, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tutaenda na maandiko, Biblia itatupa majibu tuweze kujua kwamba je, Yohana Mbatizaji alikurupuka? Niliona nianze huku mwanzo tujue Yohana Mbatizaji ni nani na kazi zake ni zipi, ndo tutaelewa kwamba ni kweli Yohana Mbatizaji alikurupuka, aliacha wito ama alikuwa yuko sawa. Luka sura yake ya kwanza mstari wake wa 10, tutaanza 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria. Malaika anazungumza na baba yake ya Yohana Mbatizaji wakati ambapo baba yake Zakaria alikuwa anafanya huduma, kazi ya, ilikuwa ni zamu yake ya kuhudumia pale katika kazi ya ukuhani, uvumba. Sasa siku ile baba yake ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni Zakaria, alipokuwa mle ndani alitokewa na malaika Gabriele, kama mnavyojua katika maandiko. Yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. 15. Hapa tunataka tujue kazi za Yohana Mbatizaji. Tutashuka 15. Kwa sababu huyo mtoto atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo. Kwanza hapa inaonyesha Yohana alikuwa ni Naziri. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza, huyu mtumishi wa Mungu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mama yake. Naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Aha. Malaki amesema kwamba huyu atakayekuja, huyu Eliya atakayekuja ataelekeza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Malaika Gabrieli anakuja kumwambia baba yake ya Yohana Mbatizaji kwamba huyu mtoto ambaye utamzaa, huyu mtoto ambaye utamzaa, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kurejeza kundi watoto wa Israeli kwa Mungu wao. Bwana apewe sifa. Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kurejeza watoto wa Israeli waliokuwa wakiacha sheria ya Mungu, waliokuwa wamepotea, wamrejelee Mungu. Kazi ya kwanza ya Yohana Mbatizaji. Bwana apewe sifa. Ninaweza sema alikuja kumtengenezea Kristo njia, alikuja kumhubiri Kristo njia. Ndiyo, hiyo ndiyo kazi yake. Ha? Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni na kunyoosha mapito ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana na kunyoosha mapito yake. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Yohana Mbatizaji. Alitumika kumhubiri Kristo. Ha? Yohana Mbatizaji alikuja kuwaonesha watu kuhubiri Kristo. Kabla ya Kristo hajaanza kuhubiri, Yohana Mbatizaji alitangulia kuonesha watu kwamba huyu Kristo huyu atakuja, yeye ni mkuu kuliko mimi, msikilizeni yeye.
Mimi ninawabatiza kwa maji, lakini huyu ana nguvu kuliko mimi na alitangulia. Huyu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana apewe sifa. Lakini huyo huyo Yohana Mbatizaji alikuwa na kazi ya kurejeza wana wa Israeli kuacha kutokumwamini Mungu, kuacha kumwamini Kristo, waliopotea wana wa Israeli wamrudilie Mungu wao. Ndio kwa maana malaika akasema atawarejeza taifa la Israeli wamrudilie Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na neno lolote kumhusu Kristo, na walikuwa wamjui Kristo. Walikuwa na unabii kwamba Kristo atazaliwa, lakini walikuwa wamjui ni nani. Ilibidi Mungu amtume mtu ili kwamba atengeneze, awaoneshe watu kwamba Kristo yuaja. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kwamba na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwelekee watoto wao. Yale yale maneno aliyoyasema Malaki katika kile kitabu cha Malaki, malaika anakuja kuyarudilia. Tunakuja kugundua kwamba kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kumtangaza Kristo, ni kutangaza habari za Kristo, kumtengenezea Kristo njia. Pia kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kurejeza wana wa Israeli waliokuwa wamemwasi Mungu wamrejelee Mungu wao. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Yohana Mbatizaji. Swali, je, Yohana Mbatizaji alipokemea mfalme Herode, je, alikurupuka? Je, aliacha wito kule alipokuwa jangwani? Aliacha wito wake kule jangwani akaja mjini kumkemea Herode au vipi? Bwana apewe sifa. Kwanza tusome kwanza Timotheo wa pili sura ya 3:12. Tutakwenda polepole, tutajua kwamba Yohana alikurupuka ama ni wahubiri tu wanataka kuchanganya na kumkosea heshima. Kwanza ile ni kumkosea heshima Yohana Mbatizaji. Yule ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Ha? Timotheo wa pili sura yake ya 3:12. Neno la Mungu linasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linasema roho zao wale wote, nami nikaona roho zao wale waliokatwa kichwa, waliochinjwa, waliokatwa vichwa vyao kwa ajili ya ushuhuda na neno la Mungu, wakiwa mbele ya kile kiti cha enzi. Roho zao, kuna watu ambao wamefariki, wamekatwa vichwa kwa sababu ya kumtetea Kristo, ya kumshuhudia Kristo. Unaweza ukasema Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kwa sababu ya kuonya mfalme asichukue mke wa mtu, akukatwa kichwa kwa sababu ya Kristo. Mtu yeyote anahubiri jambo jema anamhubiri Kristo. Kristo ni mambo mema. Kristo anakuwa represent na mambo mema. Kila afanyaye mabaya ni wa Ibilisi, kila atendaye mema ni wa Mungu. Wakati unaonya mtu aache ubaya, afanye mema, unakuwa unamhubiri Kristo tayari. Na ikumbukwe kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuja ni kumtangaza Kristo. Chochote alichokuwa nakifanya hapa Yohana Mbatizaji, hata kubatiza, yote ilikuwa ni kumtangaza Kristo. Kuna mtu anakuja, mimi nafanya hivi kama mfano, lakini kuna ambaye atakuja kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Tena narudilia, Yohana Mbatizaji alimkemea yule mfalme kwa ajili ya kuchukua mke wa ndugu yake.
Ile Yohana Mbatizaji alikuwa akifanya mapenzi ya Kristo, alikuwa akifanya huduma ya Kristo. Ha? Maana neno la Mungu linasema kwamba kila atendaye zambi ni wa Ibilisi. Ufunuo anasema kuna watu wamekatwa vichwa, wamechinjwa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo. Sababu ya Yohana kuja hapa chini ya mbingu, sababu ya Yohana kuzaliwa ilikuwa ni kumtangaza Kristo. Na Kristo ni kufanya matendo mema. Yesu Kristo alikuja duniani kufundisha watu kumwamini yeye na kutenda matendo mema ili kuona uzima wa milele. Unazijua amri? Usiue, usizini. Wakati Yohana Mbatizaji anamkataza mfalme Herode kuchukua mke wa ndugu yake, alikuwa anatumia amri ya kuzini. Ile ilikuwa ni amri ya uzinzi. Wakati Yohana Mbatizaji anatumia amri ya uzinzi kwa mfalme Herode, alikuwa anamtangaza Kristo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana kama akifa kwa sababu alionya neno la Kristo ili mtu aache uzinzi wake, aache kuchukua mke wa ndugu yake. Maana Kristo ni kweli, baada ya Yohana kufa, Kristo alifundisha maandiko kwamba toka zamani Mungu halikuwa ruhusu, haikupendeza mwanadamu aishi na wanawake wengi. Mwanamume awe na mke mmoja na mwanamume awe na mwanamke awe na mume mmoja. Sasa wakati Yohana Mbatizaji anamwambia Herode hilo jambo, alikuwa yuko natangaza neno la Kristo kwa Herode, akakatwa kichwa. Timotheo anasema kwamba yoyote ambaye anataka kuishi maisha ya utauwa atauziwa. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtaua, na kuuziwa kwa Yohana Mbatizaji ni kule kukatwa kichwa. Kama mnasema kweli ameacha wito kwa sababu ameuawa, swali ninakuuliza, swali ninawauliza, wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakiuawa kwa ajili ya Injili, maana neno la Mungu linasema nani mtapelekwa magerezani, nani mtauawa, nani mtafungwa, nani watawaua. Neno la Mungu linasema kuna watu watafikiri watawaua, watafikiri kwamba wanamtolea Mungu ibada, lakini kumbe wanamuasi Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivyo. Je, wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa wakikatwa vichwa, waliokuwa wakichinjwa, walipelekwa ndani ya zile tanuru za moto, wengine wakadumbukizwa ndani ya yale mafuta ya moto. Je, na wale nao waliacha wito? Maana ninyi mnafikiri kwamba kuacha wito ni ukionya zambi, mtu akiuawa kwa sababu ameonya, basi yule mtu ameacha wito. Je, nakuuliza swali wewe Isaya, kama Benson, kama Isaya Benson, nani yule? Hao wanafunzi wa Yesu ambao wameuawa, wakina Petro, wakina Paulo, wamekatwa vichwa, na wao waliacha wito wao kwa sababu ya kumhubiri Kristo. Stefano alipigwa mawe alipokuwa akimhubiri Kristo, na yeye aliacha wito. Leta maandiko yanayoshuhudia kwamba Yohana Mbatizaji alipouawa na Herode aliacha wito wake. Leta maandiko katika Biblia yote, niambie ni andiko gani linalosema kwamba Yohana Mbatizaji ameacha wito ndo kwa maana ameuawa. Leta maandiko. Yohana Mbatizaji alitimiza unabii, alitimiza maneno ya Kristo. Ha? Watu watauawa kwa ajili yangu. Na ukisema kwamba role model, ukimfata Yohana Mbatizaji unamweka role model wako, na wewe utakatwa kichwa kama vile gisi aliuawa, na wewe kwa sababu unamfuata role model aliyeuawa, na wewe lazima utauawa. Hivyo ndivyo ulimwambia Mbarikiwa. Wewe Isaya, hivyo ndo umemwambia Mbarikiwa kwamba yule Unamfuata Yohana Mbatizaji, unamweka kama role model wako. Amekatwa kichwa, amefungwa, na ndio kwa maana na wewe utaenda kufungwa. Zoea ile injili ya watu wanahubiri wakiwa na amani. Ukisoma hii Biblia hii mwanzo hadi mwisho, utakuja kugundua kwamba mtu yeyote ambaye anatumia hii Biblia sahihi ipasavyo, maadui zake wakuu atakuwa serikali. Hawezi akaishi kwa amani, hapana. Na hakuna amani yoyote kwa mtu ambaye anahubiri injili ya kweli ya wazi. Ukisema kwamba role model wako alikatwa kichwa na wewe unaweza ukakatwa kichwa, ina maana wewe haumuamini Kristo. Maana kama role model wetu yeye Kristo Yesu alichomwa mikuki, aliuawa kwa sababu ya injili ya kukomboa mwanadamu. Wanafunzi wote ambao nawajua, ambao nawasoma hapa kwenye Biblia, wengi wao wameuawa, wanafunzi wa Yesu.
Ukumbuke hilo, kwa sababu role model wako ndivyo utakavyokuwa. Je, sisi tumeitwa tuwe kama Yohana Mbatizaji? Sio kweli. Na Yohana Mbatizaji kimsingi, mkumbuke, alikurupuka.
Wanafunzi wote ambao nawajua, ambao nawasoma hapa kwenye Biblia, wengi wao wameuawa, wanafunzi wa Yesu. Wamepikwa kwenye mafuta ya moto. Hao ndio mashujaa wa imani. Kisha wewe unakuja kutwist maandiko kusema kwamba wale watu wa zamani walikosea, Yohana Mbatizaji amekurupuka, ndio kwa maana amekatwa kichwa. Waliomuua Yesu nao Yesu amekurupuka. Maandiko yanasema tunapelekwa kama kondoo machinjoni. Tunapelekwa, Wakristo wanapelekwa kama kondoo machinjoni. Ukisimama na neno la Mungu, ukiwahubiria watu neno la Mungu, tegemea kuuawa. Ndio kwa maana neno la Mungu likasema kila atakayeniamini auchukue msalaba wake, ajitwike msalaba. Maana ya msalaba ni nini? Sisi sote tunajua msalaba kwa sababu yameandikwa. Sasa Kristo ameteswa msalabani, watu wakapata picha ya msalaba ni kitu gani. Msalaba ni mateso, ha? Unajua tu msalaba ni mateso. Kila mtu achukue msalaba wake, hapo ndo unaishia, ni mateso. Msalaba ni zaidi ya mateso, ndugu yangu. Msalaba ni zaidi ya mateso. Msalaba unachukua na kifo. Maana watu wote waliokuwa wanatundikwa msalabani walikuwa wanateswa kwanza, baada ya kuteswa kisha wanafia pale msalabani. Wakisha kufa wanashusha. Kwanza walikuwa wanakatwa miguu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati Kristo anasema kila mtu auchukue msalaba wake anifuate, ina maana wewe Mkristo yote aliyeamini ni lazima ukubali kufa kwa ajili ya Kristo. Ukubali kufa, lakini utoe neno la Mungu, lakini ukubali kufa. Maana sehemu ambapo panahubiriwa neno la Mungu la kweli, hapo kuna mauti, hapo kuna kifo. Ndiyo maana ya msalaba. Msalaba ni mateso kisha kifo. Ndio kwa maana wale waliokuwa wa kwanza kubeba msalaba walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Ndio walikuwa wanajitwika msalaba wao wenyewe. Yale maandiko, atakayenifuata ajitwike msalaba wake mwenyewe. Wanafunzi wa Yesu walikubali kujitwika msalaba wao, ndio kwa maana wamekufa. Maana Yesu Kristo alivyochukua ule msalaba, alivyokwenda msalabani, aliteswa na akauawa. Unasikia? Sasa Mkristo yote ambaye anamtumikia Kristo na kutimiza lile andiko la jitwike msalaba wako unifuate, ina maana wewe ukubali mateso yaliyoko ndani ya Ukristo na kufa utakufa. Ikitokea sehemu ya kufa, ujue uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Maana msalaba ni mauti. Hakuna mtu yote aliyetundikwa msalabani aliyekosa kufa. Hata Yesu mwenyewe alikufa pale msalabani. Sasa Yesu akisema jitwike msalaba wako, amekuambia ujitwike mateso yote kwa ajili yangu na uwe tayari kufa, maana pale msalabani watu wanakufa. Sasa huwezi ukataka ufanye huduma ya Mungu, uwaonye watu, alafu pia ukose kuteswa, ukose kuuziwa. Hiyo sio injili. Mumezoea injili ya ulegevu. Ha? Mumezoea injili ya amani.
Miaka mingi mumehubiri na mumehubiriwa injili ya amani, mnafikiri kwamba neno la Mungu ni injili ya amani. Hapana, mtu yote anajitolea kuhubiri, mtu yote anajitolea kutoa neno la Mungu kiuhakika, kama vile Biblia inavyosema, ni lazima mtu huyo awe tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Narudi pale ku role model. Sisi wote wahubiri wote ni wa role model wa Yohana Mbatizaji. Ukubali ukatae. Wewe Isaya umesema kwamba unamweka Yohana role model wako. Unamwambia Mbarikiwa, umemweka Yohana role model wako. Ndo kwa maana unaweza ukaishia na wewe kuuawa kama Yohana. Hapana. Wahubiri wote wanaomhubiri Kristo ni wa role model wa Yohana Mbatizaji pia. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kwanza kumhubiri Kristo hata kabla ya wanafunzi wa Yesu alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, umesoma huduma ya Yohana Mbatizaji. Huduma ya kwanza ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kumhubiri Kristo, kumtangaza Kristo kwa Israeli. Huduma ya pili ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kurejeza mioyo ya wana wa Israeli imurudilie Mungu. Mioyo ya wazazi irudilie watoto wao. Mioyo ya watoto irudilie wazazi wao. Unaona? Je, hayo mambo sio mambo ambayo wanafunzi waliyahubiri? Je, wanafunzi wa Yesu walivyokuja kumpokea Kristo na kuhubiri, walimhubiri nani? Hawakumhubiri Kristo? Sasa sio role model wa Yohana Mbatizaji? Ninakuuliza wewe Isaya, hivyo unavyohubiri hapo, wewe unasema kwamba unamhubiri Kristo. Je, yule Kristo unayemhubiri pale, wewe si role model wa Yohana? Aliyekuwa wa kwanza kumhubiri Kristo ni nani kama sio Yohana Mbatizaji? Alikuwa ni Petro? Alikuwa ni Paulo? Alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Ndo mtu wa kwanza kumtangaza Kristo kwa wana wa Israeli. Na mtu wa kwanza kuhubiri ubatizo alikuwa ni Yohana Mbatizaji kabla ya wanafunzi wa Yesu. Sasa utakuja kukataa huyo sio role model wako? Mtu atarudi mioyo ya wana wa Israeli imurudilie Mungu. Ha? Arejeze wana wa Israeli wamurudilie Mungu. Wangemrudiliaje kama singemhubiri Kristo? Wana wa Israeli wangemrudiliaje Mungu kama Yohana asingehubiri mambo mema, watu waache ubaya watende mema? Ndio kwa maana ukisoma aliwakataza wale maskari akawaambia, na ninyi toshekeni na mishahara yenu, msinyang'anye watu vitu vyao, na ninyi msichukue kodi zaidi. Kwa nini? Alikuwa anawafundisha watu mambo mema, na ukiwafundisha watu mambo mema unawapandikiza Kristo ndani yao. Kwa hiyo mafundisho yote ya Yohana Mbatizaji yalimlenga Kristo. Kwa hiyo kila mhubiri yote na wanafunzi wote wa Yesu wote pia walikuwa wanafata mkondo wa nani? Wa Yohana Mbatizaji pia. Kwa maana aliyekuwa wa kwanza kumhubiri Kristo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Wanafunzi wakaokoka na wao wakaanza kumhubiri Kristo. Yohana Mbatizaji na wanafunzi wa Yesu wamehubiri kitu kimoja, wamemhubiri Kristo kuwa ni Bwana. Yohana Mbatizaji amesema kwamba kuna mtu ambaye ni mkuu kuliko mimi, yuaja nyuma yangu, alitangulia kabla yangu. Huyo ana nguvu, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Paulo hakubatiza. Wanafunzi wa Yesu hawakubatiza. Sasa unapinga nini? Leta maandiko yanayosema kwamba Yohana Mbatizaji amekurupuka. Yohana Mbatizaji hakukurupuka kumkemea Mfalme Herode. Alitimiza maandiko ya Kristo.
Alitimiza neno la Mungu kwamba watu watauawa kwa ajili ya Kristo. Watu watauawa kwa ajili ya kutetea wema. Watu watauawa kwa ajili ya kusimamia haki ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na haya ninayokwenda kuyasema hapa, muache kumkosea heshima Yohana Mbatizaji. Yule alikuwa ni mtu mkubwa. Ha? Yesu mwenyewe amemshuhudia kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Hata baba yetu Ibrahimu hakuwa mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu ile credit amepewa na Mungu, amepewa na Yesu. Amepewa na Yesu. Yesu amesema kwamba wowote waliozaliwa na wanawake, Ibrahimu amezaliwa, alikuwa na mama yake na baba yake. Maadamu tu amezaliwa na mwanamke, Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko yeye. Unataka kuniambia mtu mkubwa kuliko wewe anaweza akashindwa kukukemea? Anaweza akashindwa kukuambia kwamba umekosea? Mmezoea injili ya watu wanahubiri kwa amani. Hapana. Hiyo ndo injili ya Biblia.